Tutakupiga.
Sawa.
Watu wa mpira tutakupiga.
Sawa.
Unapozungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, ile ni MVP material.
Naam. Ni kweli.
Sawa. Abraham Morris
Kaka nikuvishe kofia?
uzalendo. Abraham Morris sio mchezaji mbaya, lakini tusimpe mizigo mizito. Waandishi, naamini waandishi mnajua mpira. Jamani, ile renki ni renki mbili tofauti. Ile ni mbingu na ardhi.
Kweli.
Ni mbali, hawezi kukutana hata kwenye timu za taifa. Hawawezi wakakutana hata kwenye timu za taifa.
Ukiutazama ubora wa Pacome pamoja na Morris, kwa kumchambua tu mmoja mmoja, yupi anakuofa vitu vingi zaidi ya mwenzie?
Morris ni mchezaji mzuri, ni kipaji kinachokuwa, kinahitaji kujifunza zaidi. Na nadhani hadi Morris ubora alionao atakuwa anarudia sana video za Pacome. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, kwa ajili ya kujifunza.
Kwa ajili ya kujifunza.
Pacome anakupa burudani na anakufundisha. Tusemeni tu ukweli. Yaani haimaanishi ukiwa shabiki wa Simba eti mchezaji mzuri akiwa Yanga umponde. Huo mpira hutaki hivyo. Ila kiukweli kwa kikosi changu cha Simba, Morris ni mchezaji bora sana.
Yep.
Bora kweli kweli. Umeelewa? Yuko vizuri kweli kweli, na kwenye mechi labda mfano ya jana kafanya kazi nzuri. Mimi nimeipenda kazi yake. Lakini kinachonikasirisha ni kumpa Morris mizigo.
Mzigo mzito.
Mzigo mzito. Pacome mwacheni jamani. Ile ni next level. Yanga wenyewe pale nadhani pressure iko juu, tunamzuia kwa njia gani? Oa, yule dunia inamtazama sasa hivi.
Kwa pointi ya Dosa anazungumzia kuhusiana na umri.
Pacome Zouzoua.
Anasema Morris Abraham atakaa naye muda mrefu, atamtumia zaidi, lakini anaona Pacome atakuwa na muda mfupi kuwepo kwenye kikosi.
Yaani Dosa yeye atamtumia zaidi Morris Abraham. Dosa. Yaani huyu Dosa atamtumia tulia kwa tulia, nimeulizwa mimi.
Kumwangalia, yani kumwangalia.
Yaani wewe shabiki wa Yanga utamtumia zaidi Morris Abraham wa Simba.
Kwani wewe si shabiki wa Simba? Ngoja.
Akiamua kuchagua kwenye uchaguzi
Nimemuuliza mwandishi.
Ngoja basi Pacome.
wa kuamua kwamba kama ni kwenye timu yako uondoke na mchezaji gani kati ya Pacome pamoja na Morris Abraham.
Kwa yeye Dosa akachagua Morris Abraham.
Yes, kwa sababu atamuofa muda mrefu zaidi kuwa naye.
Wewe unaondoka na nani?
Dosa umechagua Morris Abraham. Yaani shabiki wa Yanga umechagua Morris Abraham.
Wewe unaondoka na nani?
Ngoja nikutambulishe watu wakujue. Nyie mnamhoji Dosa Dosa. Watu hawamjui. Shabiki wa Yanga unamchagua Morris Abraham wa Simba, si ndio? Kati ya Morris Abraham na Pacome. Yaani kwa uwezo wako wa kuchambua mpira Dosa, umeona Morris Abraham kutokana na umri wake ni bora kuliko Pacome.
Wewe una mashaka na Morris?
Kulinganisha na nani?
Yaani kiwango chake kinakupa mashaka?
Kiwango cha Morris, unajua wahenga wanakuambia chongo ni mfalme wa vipofu.
Ndio.
Umeelewa? Unaweza kumuona mchezaji timu fulani anawaka, ukamleta kwenye timu nyingine akakwama.
Okay.
Saa nyingine kule anawaka kutokana na ubovu wa wachezaji waliopo. Umeelewa? Combination ana walionayo.
Kwa hiyo Mchome, unataka kuniambia Pacome tukimuondoa Yanga tukimpeleka Simba atashindwa kuwaka?
Pacome timu yoyote duniani acha Afrika anacheza. Jamani, yule ni mchezaji mwenye quality kubwa. Mimi nishatoka level za ushabiki mandazi. Red red white white. Pacome sasa hivi Yanga iko mabegani hapa. Ile Yanga sasa hivi ina mchezaji kiongozi.
Yaani Mchome
Ni kitu ambacho Simba tumekosa.
ambacho hujanielewa
Yaani mchezaji ambaye anaamua kwamba timu leo itacheza hivi, mfano alivyokuwa Chama pale Simba. Unajua mwanangu, nimefuatilia baadhi ya clip kwenye mitandao ya kijamii
za kwangu
za watu tofauti tofauti. Mimi najifunza kutoka sehemu tofauti tofauti. Nimehuzunishwa na kitendo cha kuona mashabiki wanamzomea kocha.
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba, nimelia kwa uchungu. Nimeumia moyo. Kwa sababu gani? Kocha amefanya kila kitu timu ishinde.
yep.
Na kuna magoli yamekosekana.
Ya wazi.
Unajiuliza hapa kocha anakosa gani? Mfano, mimi na mfano hai. Elie Mpanzu Kibisawala kapiga chenga hadi kipa.
Akabaki yeye na goli.
Yeye na goli kapiga nje. Pale Pantev anahusiana na nini pale? Morris Abraham wewe ambaye unamchukua ni bora kuliko Pacome.
Hujanielewa.
Sijamaliza, mtulia.
Sawa.
Yeye yani sio niseme na nyavu, maana hata mlingoti pale kipindi anapiga nilikuwa siuoni. Nimekuja kuona mlingoti baada ya kupiga ukagonga. Yeye na goli. Hajabugudhiwa na beki, hajasumbuliwa na mpira ulikuwa hauna kasi. Kaenda kugongesha mwamba, mpira umetoka nje. Pantev pale analaumiwa kwa kipi? Mashabiki inabidi mtoke. Muongee vizuri na wachezaji. Kwa nini wanakosa magoli ya wazi?
Wengi wanachokidai ya kwamba mwili wake uko Simba, roho yake iko.
Nisikilize nikwambie, hilo nalo ni tatizo.
Hilo nalo tatizo. Hii taarifa nilitoaga mapema.
Lakini waliniambia kwamba kuna DJ anamharibu Mpanzu.
Nilikuwa DJ
DJ mmoja mwembamba hivi anapenda kutumbuiza kwenye matamasha ya Simba.
mimi usinigombanishe na watu.
Mweupe.
Nisikilize, mchezaji kuwa na mahusiano ni haki yake ya msingi.
Okay.
Afu dose kofia nzuri nimeipenda. Mchezaji kuwa na mahusiano sio kosa, kwa sababu yule anakula, anashiba na ni mwanaume, ni sehemu ya maisha yake. Lakini mahusiano kukuharibia karia yako ndo tatizo. Mimi sina ushahidi, lakini Mpanzu kiwango chake kimeshuka sana.
Sana.
Mpanzu kipindi anakuja Simba, performance aloanza nayo, mimi niliamini msimu huu utakuwa mchezaji muhimu sana. Lakini cha ajabu amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanashiriki ipasavyo kutunyima matokeo mazuri.
Kaka, ili bato tulikuwa tunalitafuta muda mrefu hapa mimi na wewe.
Sasa wewe si kijana wangu.
Mchome, umezungumza kuhusiana na manager Pantev ambao wengi wamemnyoshia kidole. Kinachofanya wanyoshie kidole ni kwamba alishindwa kuingia na washambuliaji halisia. Kelele nyingi za mashabiki zimekuwa hapo. Wewe ukuliona hili?
Yule ni kocha msomi. Eti kocha mama we, najichanganya na mimi. Yule ni meneja. Jamani kumradhi, ni meneja mwenye mbinu nyingi. Unaambiwa idadi ya tatuu alizonazo mwilini ndio idadi ya mbinu alizonazo. Idadi ya tatuu alizonazo ndio idadi ya mbinu.
Kaka, una uhakika?
Sasa yule mtu ni hatari, Michael Scofield wa Bongo, Michael Scofield wa mpira. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, kilichopelekea mechi ya jana tukaipoteza ni dharau. Nisikilize nikwambie, hawa wachezaji wako mitandaoni, mashabiki wako mitandaoni, tunaelewana ndugu yangu, makocha wako mitandaoni.
Wote wako mitandaoni
Mechi ya Petro de Luanda Simba tulidharau, ni kitu ambacho kiko dhahiri katika lile kundi. Mtu ambaye kwa anaonekana ni mgumu, Esperance de Tunis. Kiuliza utasikia zitakazofuzu ni mbili, Esperance de Tunis na Simba.
na Simba.
Lakini ukiangalia leo wote wako chini, anaongoza Petro de Luanda. Ina maana mpira una asili ya kusurprise. Kilichowafanya Yanga washinde Zanzibar, walifanya maandalizi thabiti ya ule mchezo. Ukienda kucheza Petro, nimeangalia kipindi cha kwanza, yani huoni timu ikitafuta matokeo, huoni. Yani sikuona Simba inayotaka kushinda kipindi cha kwanza. Nikaamini kwamba ni mbinu za mwalimu kwamba awachoshe kipindi cha kwanza, kipindi cha pili afunge. Lakini sasa akasahau Petro sio JKT. Uwekezaji wa Petro de Luanda, huo mfumo aliutumia JKT. Akacheza kipindi cha kwanza akashinda kipindi cha pili. Hizi ni timu kubwa. Umeelewa? Petro sio timu ndogo, uwekezaji wake ni mkubwa. Kuna uwezekano hata Simba ukipiga thamani ya kikosi tusiwafikie, tusiwadharau kiasi hichi. Stade Malien tulikuwa tunaamini ni kibonde wa kundi, kaenda Esperance pale di Tunis, nungi nungi,
New.
new Tunisia, katoa sare. Huyo tulikuwa tunaamini ni kibonde wa kundi, kaenda kucheza na Mbabe katoa sare.
Na mnyama anaelekea huko.
Na mnyama tunaenda kucheza na huyo mtu, tujiandae jamani, tufanye maandalizi ya kucheza na timu kubwa. Otherwise tukiingia kwamba tuna uwezo wa kushinda dakika yoyote, tutazalilika tena.
Lakini unaiona nafasi ya mnyama amekuwa akifanya makubwa zaidi hasa kwenye michuano ya kimataifa, Mchome.
Ina depend na msimu. Ushanielewa? Msimu huu mashabiki bana hawako serious kidogo na mpira. Mimi mwanangu, sikiza nikwambie, mimi ningekuwa karibu ya timu, ningekuwa na wapushi sana kwenye maandalizi. Tujiandae vizuri. Hii kundi letu ni gumu. Yaani ili kundi kama umeanza kupoteza nyumbani ni gumu. Tujiandaeni vizuri.
Mchome, baada ya matokeo haya, wewe unaiona Simba kufuzu kuelekea hatua ya robo finali? Ukipiga hesabu zako.
Kama utakuwa unapoteza nyumbani, group stage ni ngumu kufuzu. Yaani kama hauna hakika wa alama tatu nyumbani, group stage kufuzu ni kazi, kwa sababu mpira wa Afrika mpaka sasa hivi kuna home advantage.
Tayari.
Unaona mpinzani akipata goli zinahesabiwa mbili hizo, kwa sababu nyumbani kuna mambo mengi. Petro de Luanda ametufunga nyumbani. Tusilie sana. Tumefungwa na timu kubwa. Tukubali turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tufanye mazoezi, tujiandae na mechi zijazo.
Ila wewe unawaona Simba kufuzu.
Kama tutakubali grupu letu ni gumu. Tukikubali grupu letu ni gumu, tutafanya maandalizi mazuri. Lakini kama dharau, kama tutaamini kwamba hili grupu tulilokuwepo ni grupu tough, kila kitu kinawezekana.
Kikubwa ilikuwa ni dharau. Mambo yatakuwa vizuri.
Dosa, unaungana na Mchome anachokisema?
Mimi kuhusiana na Simba huwa naipeleka kwenye historia yao.
Unajua wakati mwingine Simba haiwi bora sana, lakini historia yao inawabeba. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu kufuzu ama kutokufuzu, mimi nitarudi kwenye historia ya Simba. Simba kwenye nchi ya Tanzania, hususan kwenye CAF Champions League, ina taswira nzuri, ina mwanga mzuri. Kwa hiyo kama wakiitumia rekodi zao hizi, wakijitambua sisi ni Simba, sisi ni wakubwa kwenye mashindano haya, mimi naamini Simba inaweza ikatusurprise kuelekea hatua ya robo finali. Lakini na nyinyi mkumbuke Simba hii hii ambao wanachama wao, mashabiki wao, wadau wao jana walitukana wakakejeli. Simba ilishawahi kupotea michezo miwili. Simba ilishawahi kufungwa goli 5 na National. Simba ilishawahi kufungwa goli 5 na AS Vita. Lakini Simba hii hii ilienda robo finali. Kwa hiyo kama vile alichosema mwanachama wao, wewe ni mwanachama au shabiki wa Simba?
Shabiki bwana.
Sio mwanachama.
Sio mwanachama.
Mimi shabiki.
Kwa nini sio mwanachama? Mimi mwenzako mwanachama.
Ndio sema cha nako. Mimi shabiki.
Shabiki wa Simba hai.
Au nikuoneshe?
Kwani Simba na wanachama?
Nionyeshe.
Si.
Ah, wewe mwamba sana.
Au sio yenyewe?
Yenyewe hiyo kabisa.
Au imegeuka?
NMB imegeuka.
Geuza hivi.
Onyesha na kamera.
Sino kadi za wanachama, za mashabiki.
Wewe bipo vuta hapo. Unaiona?
Sino kadi za mashabiki. Na mimi shabiki.
Wewe ni shabiki wa Simba
Ila mwanachama au kadi yako bado
Mimi kwa kweli navutiwa sana kuwa shabiki.
kuliko mwanachama.
Yaani navutiwa. Mimi Mchome navutiwa kuwa shabiki.
Kwa
ila mwanachama.
hiyo niendelee kuzungumza hapo.
Endelea.
Hawa mashabiki wao waseme na viongozi wao kama alichosema ndugu yangu hapa. Ni lazima ili kundi walichukulie serious.
Yeah.
Ni lazima waambie wanachama wao kupitia msemaji kwamba kundi lao ni gumu kuliko kundi jingine. Si ndio, umeelewa? Na kundi lao ingawa lina advantage kwa sababu wa kwanza na 3, wa pili ana 1, wa tatu ana 1, wa nne ana 0 ambaye ni Simba. Ikitokea Simba akijiandaa vizuri, Simba akishinda mechi ya pili kule Mali, Simba naiona inakwenda robo finali.
Inawezekana.
Inawezekana kama wakiweka mikakati iliyokuwa thabiti. Lakini kama wakiendelea kuongopewa kwamba wana striker mrefu kuliko goli, kwamba wana mchezaji anakimbia kama SGR, mnaye mchezaji huo?
Joshua Budo Mutale.
Ndio anakimbia kama SGR.
Sija.
Kama wakiendelea kuamini hilo, mimi naamini Simba atatolewa.
Ni muda wa kuwa serious kwenye kundi lao.
Lazima. Hii ni CAF Champions League. Yaani huwezi ukawa kama msemaji ukaja ukahubiri maombi kwa vilabu vingine.
Vizuri, huyu Dosa ni mwelewa. Kwa tayari swala la historia hapo amekataa mwenyewe. Mpira sio historia, mpira ni current performance. Si ndio? Unaweza kuwa msimu jana ukawa bora, una historia nzuri, ukiishi kwenye historia, msimu huu ukiwa dhaifu unapigwa. Mimi naamini kwenye maandalizi, kwenye kujituma. Sisi tunaosema wachezaji ndio tunasaidia timu. Kwa sababu kama mchezaji atafanya kama aliwafanya jana Mpanzu, usipomsema anza akaona yuko correct. Lakini anaona kabisa mashabiki wamereact kweli, inabidi nijiandae CAF Champions League. Huwezi kumpunguza golikipa wewe na goli unapiga nje. Yaani hapa haiwezekani. Inakujaje hiyo?
Sasa simuondoe yule DJ.
Lakini ni mpira pia.
Nisikilize nikwambie, Jean Charles wa ilikuwa ni mechi kama sisahau ya Gaborone Aliwahi kufanyaga kitendo kama kile, alimpunguza hadi golikipa akapiga nje. Ni userious unakosekana kutokana na heshima tuliowapa kubwa. Umeelewa? Ni wachezaji wakubwa, watambua wanachezea timu kubwa. Heshima tuliowapa ni kubwa mwanangu. Kuvaa logo ya Simba sio kazi rahisi.
Tuondoke na ile ambapo usimkatie mtu tamaa.
Kama Simba tutaacha dharau. Narudia mara ya tatu, kuamini tupo CAF Champions League na grupu la Yanga ni jepesi, la Simba ndio gumu, tunaweza tukafanya kitu. Lakini kama tutaamini Yanga ana kundi gumu, Simba tuna kundi jepesi, tumekwisha.
Shukrani sana.
Asante Mchome.
Sawa sawa. Dosa, ngoja nikwambie.
Kwanza umejisikia kukutana na mimi leo? Kama mimi nilivyoshawishika kukutana na wewe leo.
Kwanza mimi najisikia faraja kukutana na Dosa. Mimi kwanza nimefundishwa heshima. Naheshimu kila mtu. Dosa ni blaza, yupo kwenye game kitambo. Nadhani Watanzania wanajua ni nani anamuiga mwenzake. Lakini sikia,
Bwana asante sana. Asante sana.
Hajamaliza.
Ameshamaliza.
sijamaliza. Simona katikisha.
Tuendelee.
Lakini mimi kwangu itakuwa ni faraja kama wataona mimi namuiga Dosa.
Mbona kama kashamaliza?
Ni faraja kwangu pia. Kiuhalisia wenyewe ndio wanajua watazamaji, watatuambia.
Ila
Kwa nini wanasema mnaigana? Yaani wanamaanisha kwamba wewe Mchome Chochote cha Simba kwako ni kibaya.
Kwanza kusema tunaigana ni kosa.
Ni kosa.
Hebu niangalie me the way I'm looking about. Alafu muangalie Dosa.
Wewe ni kibaya
Mimi mwili wangu wa mazoezi.
Licha ya mazoezi mimi sasa.
au una shine?
Blaza.
Kumbe kodi nyepesi.
Tuje hapo, kinachowafanya mlinganisho ama mfananisho ni kwamba inaonekana Mchome kwako chochote cha Simba ni kibaya, Dossa chochote cha Yanga ni kibaya.
Yep.
Tuje hapo, kwa nini inakuwa hivyo na inazungumzika hivyo?
Jibu.
Mwambie ajibu Mchome.
Yanga bingwa afu na wakosoa jibu.
Sikiliza. Unajua tena umekuja sehemu nzuri sana. Yanga mimi nakosoa na Yanga napongeza. Yanga nakosoa na Yanga napongeza. Na nakosoa wapi? Mchezaji akicheza vibaya lazima nimkosoe. Kwa sababu wachezaji wanapaswa kujivunia kuvaa logo ya Yanga. Logo hii tumeipambania takriban miaka 90 leo. Kwa hiyo unapopewa dhamana kama mchezaji kuvaa logo ya Yanga, jezi ya Yanga, ni lazima upambane. Lakini linapokuja swala la kufanya vizuri, mimi nasimama mbele kabisa na wazungumza kwamba hapa leo mmetuheshimisha kama wananchi. Isipokuwa mitazamo ya mashabiki inakwenda mbali sana. Wanaamini kila kitu kuzungumzia kwa wanavyohitaji wao ni makosa. Mchome, sikuzungumzii, natoa mfano.
Au usinizungumzie. Tajibu swali mwenyewe.
Tajibu.
Tajibu mwenyewe, nitajibu mwenyewe tuhuma zangu.
Au utajibu mwenyewe. Tuma, hizi sio tuma.
Kila mtu anatuma
Kila mmoja tuhuma zake.
Tuma zangu mimi ni kuona kwamba Yanga ikifanya vibaya mimi nikukosoa. Lakini hawa mashabiki wanatakiwa warudi waangalie vizuri au wafuatilie interview nzima. Je, Yanga ikifanya vizuri na isapoti ama si support? Kuna watu wanakwenda mbali, mbona uonekani kwenye shughuli za Yanga? Kuna watu wanakwenda mbali, mbona ulishai kuonekana kwenye shughuli za Simba?
Simba.
Huu ni majukumu.
Majukumu ukiwa na, yani ikiwa mechi ya Yanga una majukumu, lakini mechi ya Simba huna majukumu.
No, sio mbona ngoja, mbona nataka kusema. Sina maana hiyo.
Ukienda kwenye mechi za Simba una majukumu.
Una majukumu,
Sina maana hiyo kama nyinyi mlivyofikiria. Nimesema mimi tukio ambalo nimekwenda la Simba ni moja. Nilikwenda tukio la uzinduzi wa jezi. Ndio nimekwenda. Lakini kwenye mechi za Simba nakwenda. Kwenye mechi za Yanga nakwenda. Ila watu wengi hawanioni mimi kwenye mechi za Yanga.
unajificha.
Na za Simba pia najificha. Na wewe ni shahidi. Tumeshai kuzungumza sana lakini uwanjani hatuje kuzungumza kwenye mechi zote. Kwa hiyo mashabiki, rai yangu kuambia wafuatilie mtu A mpaka Z. Wasimfuatilie mtu kwenye A. Ukimfuatilia mtu kwenye A ni lazima umtoe kasoro. Mimi naamini ninachokifanya ni kizuri. Ila wao kama hawaamini tunawaacha kwenye sehemu yao.
Tunarudi kwa Mchome.
Na turudi kwako.
Tunarudi kwa tuhuma za Mchome.
Asikujibie sasa eh?
Hakuna zuri la Simba ambalo unaliona.
Ni kweli? Kwanza zuri la Simba ni lipi ambalo ushawahi kuliona?
Uongo. Uongo. Unajua kitu kingine waandishi nyewe mnatugombanisha sana. Mimi nikafanya interview nikaipamba Simba, hicho kipande YouTube sikioni, kinakatwa.
Hatupandishe. Hey.
Unanielewa vizuri? Na isifia timu, kipande kinakatwa. Sijui unanielewa vizuri. Mwisho wa siku naonekana mimi sina jema la Simba, lakini Mchome watu wamenijua kwenye miaka miwili hii. Mimi nipo kwenye game kitambo blaza. Sijaota hata ndevu. Nafanya interview, sijawa mnene.
Huja kuwa mnene.
Wanifuatilie kwa kweli. Mimi nipo sana, lakini sisi mashabiki, mimi kwa upande wangu, furaha yangu ni kuona timu yangu inachukua ubingwa. Furaha yangu ni kuona timu yangu inamfunga mtani. Sio, unanielewa? Hayo mambo mawili kwangu mimi ni mambo mazuri. Kwa ukisema hujasikia mimi nasema mambo mazuri, ina maana hayajatokea.
Mashabiki wengi wa Simba wanakumind.
Kwa ukisubiria labda mimi nipongeze timu kumfunga JKT, uongo.
Hauwezi.
Sasa timu ndogo hizo.
Lakini Yanga unawapongeza hata wakishinda na Pamba.
Mimi
Mchome
bwana.
Mchome, lini watarajia kukuona uwanjani kwenye mechi ya Simba?
Dabi.
Mechi ya Simba isipohusisha Young Africans.
Tofauti na Yanga.
Bado kwanza.
Kwa sababu ukienda kwenye dabi itaonekana umeenda kwa ajili ya Yanga.
Yaani bado nipo kwanza, kuna mambo. Unajua mechi za Simba zinatokeaga siku mimi niko busy na kazi.
Majukumu.
Majukumu.
Hapo nimewaelewa.
Nakwaga niko busy na kazi. Alafu kitu kingine, kwa sasa Simba mimi ninavyocheza bado haijanishawishi bado.
Nimeelewa hii kodi. Rhythm bado.
Bado haijakubali timu. Unaona kama mambo yale ya jana yanavyotokea vile uwanjani, mimi na pressure nadhani kafa.
Kwa vitu vikinyooka tutakuona uwanjani.
Uhakika.
Asante Mchome.
Okay. Ile mnaweza kumaliza upishi.